Mzee, karibu sana. Tayari umeshakwenda katika dirisha letu kufanya usaili. Ni wapi unataka kuelekea?
Hapana, sikuja kumwona daktari. Nimefanya tu mapumziko kwa sababu kwa kweli nimechoka. Kuna mgonjwa ambaye nimekuja kumwona lakini tayari alisharuhusiwa na kwenda nyumbani na hakuna mtu yoyote amenipatia taarifa. Na kwa kweli nimechoka sana. Najua ni kali huko nje. Ndiyo maana nikaamua kuweza kuketi hapa wakati nikipiga tafakari ni namna gani ambavyo naweza kusafiri kurudi kuelekea nyumbani. Nadhani sitowasumbua msichana wangu nikipumzika kidogo hapa.
Hakuna shida mzee wangu. Mimi nilidhani umeketi hapo, haujapata huduma, ndio maana nikatoka kuja kukuuliza. Lakini kama unafanya mapumziko, hakuna shida, na pole kwa kumkosa mgonjwa wako, lakini pia ni jambo njema kama mgonjwa ameweza kuruhusiwa na kuweza kurejea nyumbani. Maana yake ni kwamba anaendelea vizuri mzee wangu, hutaki kukaa kwa masikitiko. Naam, ni kweli jua leo ni kali kweli kweli. Yaani leo jua ni kama vile koki ya mwisho imefunguliwa. Sawa
Ni kweli kabisa msichana wangu, na ukiwa huna chochote mfukoni cha kuweza kununua hata maji ya kunywa, inabidi uwe makini sana, usije ukaanguka mbele za watu ukapata kuaibika. Nitapumzika hapa kwa dakika kidogo, kama dakika 30, na kisha nitaondoka na kuweza kurejea nyumbani. Nashukuru sana kwa huduma yenu. Ina maana kama unavyosema, kama mgonjwa ameweza kuruhusiwa kwa mapema, maana yake mgonjwa wangu anaendelea vizuri, na hilo ni jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu, japo hawakunipatia taarifa, lakini ni jambo zuri.
kabisa mzee wangu, basi ngoja mimi nikuache niweze kwenda kuendelea na huduma kwa watu wengine. Uwe na wakati mwema mzee wangu.
Asante sana na kwako pia mwanangu.
Leonora, nilikutafuta sana na sikuweza kukupata katika simu yako. Namba hii nimeipata sehemu nyingine ambapo imebidi nitafuta sana mpaka kuweza kukupata. Nadhani uliamua kwamba huweza kutupa namba bila kunitaarifu kidhani kwamba sitokupata. Lakini pia kumbuka, nimetaka kukuuliza barua yangu uliipata, na kama ujumbe wangu uliupata, kwa nini mbona bado hujanipatia majibu?
Barua gani unayozungumzia? Eh? Jamani, nimeshakwambia mimi sitaki unipigie simu mara kwa mara, kwa sababu mume wangu ipo siku atakuja kusikia tukiwa tunazungumza, alafu unafikiri nini ambacho kitatokea? Hiyo barua ulituma wapi na ilikuwa na ujumbe gani?
Leonora, umezoea kujifanya mjanja sana na kufikiri kwamba uko mbele ya muda, lakini usijue watu tayari tumeshapiga mahesabu yetu kitambo. Ilipaswa uweze kunitumia pesa, lakini ni kama miezi 2 imepita, hakuna chochote kutoka kwako. Umesahau kwamba mimi nimebeba siri yako ambayo inaweza kuharibu familia yako. Niliandika barua kuhusiana na masuala haya ya kwetu, nikitaka kukuambia kwamba uweze kunitumia pesa yangu na usikae na pesa yangu kiasi hiko.
Hivi nikuulize, wewe unanitafutia nini? Hiyo barua umeituma lini na umetuma katika sanduku la posta gani? Kwa sababu mimi sijapokea barua yoyote, na hata kama unanitafuta nilishakwambia usiweke mambo ambayo tunazungumza katika maandishi. Na ukiona kwamba nimekaa kimya sijakutumia pesa, tambua kwamba na kwangu mambo sio mazuri. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Eh? Hiyo barua ulituma siku gani? Na tafadhali hebu niambie ilikuwa na ujumbe gani? Manake hapa tayari pressure imeshapanda.
Nimetuma katika sanduku la posta la nyumbani kwenu, sijui ni la nani, lakini mpaka sasa nadhani hiyo barua itakuwa imefika kwa sababu wiki 2 zimepita.
Mungu wangu we, mbona unataka kuniharibia nyumba yangu?
Jada ni mshikaji wangu, nisamehe sana kwa kukuita hapa kwa sababu sina mtu mwingine ambaye naweza kumweleza hichi ninachojisikia. Hivi unajua mshua wangu ameitisha kikao eti Jumapili anataka kuzungumza na sisi na sio ombi, ni lazima. Yaani mshua wangu anatutingisha nyumba nzima, anataka sisi tuweze kumsikiliza utumbo wake ambao anataka kuja kutueleza. Hatoi mali, hasemi chochote kuhusiana na mipango ya mali, anataka kukalisha vikao, sijui vikao vya nini eh? Mi nataka nifanye kitu kimoja, mshikaji wangu, nataka nimtoe mzee wangu kafara.
Hivi Jose, wewe una kichwa kizuri kweli? Umtoe mzee wako kafara vipi? Ukishamtoa mzee wako kafara, maisha yenu yatakuwaje? Mzee wako ndo chuma ambacho kimeshikilia familia yenu. Unafikiri kwamba wewe utaweza kuendesha biashara ambazo anaendesha babako? Unajua ni vitu vingapi ambavyo anapigana navyo? Wakati hata unajifunza namna kuweza kuvua samaki, sasa unataka kumuua mvua samaki. Waona akili timamu kweli kichwani kwako? Au umeanza kuvuta bangi zinakupeleka vibaya? Eh, shikaji wangu.
Hiyo familia yetu ni ya kwako ama ni familia yetu? Mbona unakuwa kama umechanganyikiwa?
We mzee wangu vitu anavyovifanya, anavyo maneno anayoyatoa, wewe unamsikia vizuri? Wewe ungekuwa katika ile familia ungefanya hichi mimi ninachotaka kukifanya bwana. Mimi akiondoka Mshua, mimi najua tu ndo mtoto wa kiume pekee ambaye nimebaki. Nitaendesha gurudumu la maisha la pale nyumbani. Sikiza nikwambie Jedan, hebu nifanyie mpango, nitafutie mtu ambaye anaweza kuifanya hiyo kazi, alafu uone kama mimi hiyo kampuni sitoiendesha. Fukuza takataka zote na ajiri watu wapya ambao mimi nawataka.
Ndo akili yako inavyokutuma, alafu kakuta kwamba urithi mzee wako hukuandika. Umeshamuua mzee wako, umekosa kila kitu na urithi labda kamwandikia mtu mwingine. Unajua wewe ni kichaa, unachanganyikiwa wewe. Inabidi uende taratibu, soma mchezo, alama za nyakati, ndugu yangu. Unakimbia tu kama mtu ambaye amekatwa kichwa. Mimi nilikwambia niweke karibu na baba yako, utaelewa mambo yote. Wewe mtoto wa kiume lazima unakaa mbali. Unakuja kuniambia kwamba unataka kumtoa Mshua. Ndugu yangu, angalia usikose kila kitu, sinaela za mimi upuzi.
Yaani dada, bila Kibwaya wewe usingekula. Kibwaya ni mtu mwema sana. Yaani anaweza kuwa ni mkorofi, anaweza kuwa na mtu mdomo, lakini Kibwaya ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana. Vitu ambavyo anavyoviongea ni tofauti kabisa na moyo wake. Ana moyo mweupe kama karatasi leupe, ana moyo mweupe kama mawingu, na Mungu aendelee kumsaidia. Wakati sisi tumetengwa hapo, lakini wanaotusaidia ni ile familia ambayo mama yetu anaipiga mawe. Yaani mdogo wangu sijui nitamlipa nini Kibwaya. Kibwaya amenitendea mema, yeye pamoja na mama yake. Wamekuwa na mimi tokea nilipokuja na ujauzito, na kila wakati hata nilikuwa nikienda kwa mama Kriki ananipa chakula, ananisaidia. Wakati mwingine kwa tukio lililotokea, namshukuru Mungu, labda ningeteseka zaidi ya ninavyoteseka sasa hivi. Mama amekuja hapa na kuniambia kwa kweli maneno mabaya sana. Nimeamini mama yetu hatupendi. Hivi dada, mtu ambaye anaweza kutembea na mume wa mwenzake, rafiki yake kabisa, akamsaliti, unafikiri kweli atakuja kumpenda mtu yoyote? Uone vitendo anavyovifanya ni vitendo vya kiuaji. Baba yetu yuko, sio hata yuko mbali. Wakati wote tumekuwa tukimuuliza baba yetu yuko wapi, anapita huku anatokea huku, anaona hata aibu mwenyewe eh? Kumbe baba yetu yupo na ameshamuua kitambo. Wewe unaona huyo ni mtu ambaye anaweza kutupenda sisi, anatutakia mema? Dada, hapa ni kupigana kijasiri. Yaani nikwambie kabisa Malimbuko, mimi mwenyewe naona hilo. Dunia haina huruma na mtu yoyote, inabidi kujipanga, kukaza buti na kuendelea mbele. Hata nikikaa hapa nikalia siku nzima, siwezi kusaidika na kitu chochote. Zaidi sana tu nitapoteza muda wa kuweza kulia. Nasubiri niweze kupona, niweze kuingia huko barabarani na kupambana kama wanawake wengine. Labda mwanzoni nilifanya makosa, lakini sasa hivi siwezi kurudia tena. Kibwaya, ni kushukuru sana mwanangu kwa hicho ulichokifanya kwa Maria, kwa sababu kwa kweli ni kama vile dunia imemtenga, na mimi unajua siwezi kwenda pale. Mama yake anaweza kuongea kitu chochote ambacho kikaniuzi, nikakuta nimeshapigana na ule mwanamke ama nikamuumiza. Mwanangu, endelea kuwa na moyo huo huo, haijalishi una kidogo kiasi gani, lakini ukimkuta mtu mwenye uhitaji ukaweza kumsaidia, hilo ni jambo jema, ni sadaka umetoa. Ongera mwanangu kwa hilo. Nashukuru mama yangu, nilimwonea tu huruma yule msichana. Ujue kashapoteza mtoto wake tena kashachanganyikiwa na mama yake ndio hivyo tena anamvuruga, akija nyumbani chakula hakuna. Yaani maswaibu kiba, umasikini juu ya umasikini. Mi ndo maana nasema umasikini kitu kibaya, na ukipata nafasi ya kuweza kuuchezea umasikini, jamani, ni kuupiga mateke. Mimi sijui hata watu wanapata wapi nguvu ya kwenda kupigana. Unapigania nini eh? Sasa we mama ukute eti unampigania baba, mtu mwenyewe pesa hana, hakuna kitu chochote ambacho unafaidika nacho, mateso tu. Unapigana kazi gani? Pigana na umaskini. Ni kweli unayoyasema Kibwaya. Unajua mwanzoni nilikuwa na kuonaga kama kichwa chako kimeenda resi kidogo, lakini mwanangu, wewe ni mtu ambaye una akili, japokuwa una mambo yako mengine ambayo siyapendi, lakini una akili na pia una utu. Dada yako amepiga simu hapa, Erika, akiwa analia, anasema kwamba hana pesa ya kuweza kulipa kodi huko anakokaa na bado kidogo wanataka kumtolea vitu nje. Sasa sijui tena na huyo tunamsaidiaje, maanake yuko mjini anafanya kazi na hana pesa kulipa nyumba. Mama Erika, rudi nyumbani. Hakuna maana ya kufanya kazi wakati una pesa kuweza kujilipia kodi. Sasa kazi gani hiyo? Mama arudi nyumbani. Nije nimwajiri kwenye duka langu. Naona anapoteza muda. Mama ukimkuta anavyojitandaza kwenye hilo ofisi ni kubwa mwenyewe.
Ana kazi ya kumtuma chai, sijui maji yamemwagika wapi akafutefute. Hizo ndo kazi anazozifanya. Nimeshamwambia achangamke, maisha yarudi nyuma mamangu, maisha yanaenda mbele. Sasa yeye amekaa pale karizika na pale, anawafanyia kazi mabosi, hela ya kulipa nyumba hana. Arudi nyumbani. Mimi kwa kweli sijui, na nimemwambia hivyo hivyo aweze kurejea nyumbani, kwa sababu hata mimi nimeshachoka. Wewe unaomba pesa kutoka kijijini huko mjini, hizo pesa huku kijijini sisi tunazichimba. Ndo ushangae mama yangu, ushangae upigwe na gharika la mshangao. Sisi tunachimba pesa, yeye yuko mjini huko ndo pesa zinapopatikana, anakuja tena kutafuta pesa kijijini. Mama yangu huyo tuachane naye. Baba Jamila, mgeni amesema anakuja hapa nyumbani, na unajua mimi sitaki aibu. Namna ambavyo unakaa, maneno yako unavyoyatoa inabidi uyatoe kama mtu mzima, kwa sababu yule baba ni mtu mzima na ameamua kuweza kumsaidia binti yako. Hatukuweza kufanya mambo mengi kwa Jamila, lakini angalau amepata mtu ambaye anamjali na anaweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo Baba Jamila, nataka nikuambie kwamba inabidi tujiandae hata kwa kidogo tulichokuwa nacho na tukae hapa nyumbani kama
Kwa hiyo shida Manyanga, unanifundisha namna gani ya kuweza kukaa katika nyumba yangu? Yaani mimi baba wa familia napangwa namna gani nitakavyokaa kwa sababu ya kile kibaba ambacho kimekaa kama mbunjeri. Unakuja kunitishia hapa kama kuna mgeni. Huyo mgeni ni wa maana. Kale kababu kameota ndevu mchechele ndo kanakuja hapa nyumbani. Kwani ni mtu ambako hatukajui? Kama kanakuja na pesa hapo sasa tunaweza kuongea maneno. Lakini unaniambia anakuja, anakuja ni Yesu yeye.
Mzee Pembe. Najua unapenda pesa kuliko kitu kingine chochote, lakini tafadhali usije ukanitia aibu. Hapo ndipo mimi na wewe tutakapogombana sana, na usimtie Jamila aibu. Ameamua kumleta mtu wake, awe ni kababu ambapo kameng'oka meno, kawe ni kababu ambako akaoni vizuri, kawe ni kababu ambako kana matatizo, sio wa kwako. Amemchagua binti yako, amechagua binti yako kuwa naye, kama mimi ambavyo nilichagua embe bovu kuwa nalo.
Unaniita embe bovu, embe bovu, wakati nilikusitiri kijijini kwenu ulikuwa umebaki mwenyewe kwa sababu uko kama shoti ya umeme. Nikakusitiri, nikachukua kijiti kikavu kisiko papasuka, nikakiweka ndani, nikakulisha wewe, ukanenepa hivyo ambavyo umenenepa. Leo unaniambia mimi kwamba eti mwanamke unatakiwa uwe na adabu, usiote pembe wakati nilikulisha.
Ulinilisha nini wewe? Ulinilisha nini? Nimepiga vibarua mpaka mgongo ukalia ng'aka ng'aka, unaniambia kwamba ulinilisha? Usinichezee mzee Pembe, usinichezee kabisa. Mimi sio mtu wa kuchezea. Sasa hivi nitakuweka kitanzi kimoja nikapanda huko mgongoni na bila kushuka, na hakuna mtu yoyote ambaye ataniambia chochote. Unajua huku nyumbani tuko wawili, ulikuwa unanipa chakula. Ukileta chakula ni manyanyaso, watu watuweki tonge mdomoni. Umeongea maneno 200, si nilikuwa natafuta chakula mwenyewe? Usiniletee ujinga hapa. Mwenzangu, mama mjengo, nimekuja kuambia kwamba mimi nauzaga mboga mboga jamani, na mboga zangu zinakuwa fresh kabisa kutoka shambani. Sibahatishi, ni mboga nzuri. Najua nikienda kumwambia Mangungu hawezi kununua mpaka wewe uweze kusema. Sema basi niwe nakuletea mboga kila siku, kwa sababu nahitaji wateja. Nahitaji wateja wa kila siku kuweza kupeleka mboga mboga mboga, na nakuahidi nitaleta mboga nzuri ambazo hujawahi kuziona. Ni unganishe katika biashara mwenzako, natafuta chochote kitu.
Najua unauza mboga Shikuke, lakini unajua kwa sababu gani siwezi kuchukua mboga zako? Ni kwa sababu mimi na wewe sio marafiki, na licha tu ya sio marafiki na kujua Shikuke, unatafuta uhusiano wa karibu na mume wangu Mangungu. Hivi karibuni anakwenda kuwa mume wangu, hivyo tafadhali kaa naye mbali, wacha kujisogeza na kujileta kwa Mangungu kila wakati. Huko unakonipeleka tayari mimi nilishapita na nilishaliona hilo mapema. Kwa hiyo tafadhali, sisi hatuhitaji mboga, na kama tukihitaji mboga tutazifata huko shambani, tunajua mahali pa kuzifata.
Jamani, hivyo tena ndo unavyonifikiria mimi nimfuate Mangungu? Jamani, sisi tushaachana. Kama ni penzi kweli nilitamani niweze kumrudia Mangungu kwa sababu ni mwanaume wa thamani sana ambaye nimempoteza, lakini kwa kuwa uko naye, tafadhali naomba umtunze, tena umtunze vizuri. Ninachotaka mimi ni kuweza kuuza mboga zangu tu, nisiweze kurudi kule nilikotoka. Huku nje ni kugumu. Jamila, una bahati wewe umeweza kufunguliwa duka, mimi nilitumiwa mwenzako na niko hapa mpaka sasa hivi unavyoniona hivi, japo niliharibu mambo mwenyewe, najilaumu peke yangu. Jamani, Niungishe basi hata mboga.
Si unasikia mwenyewe unavyoongea? Yaani maana yake bado unampenda Mangungu. Nawezaje kuweka chui karibu na nyama? Hapana, haiwezekani. Sikiza nikwambia Shikuke. Ningekuwa ni mtu mwingine ningeweza kukusapoti katika biashara yako. Lakini tafadhali, hebu kubali kwamba wakati wako ulipita. Huu ni wakati wa Jamila. Nipatie nafasi mimi na Mangungu tuweze kufurahia. Sikukutoa kwa Mangungu au sikumuiba Mangungu, alikuja kwangu mwenyewe. Tafadhali, hebu nipatie nafasi mimi ya kulienjoy penzi langu.
Yaani huyu Jose ni mwenda wazimu. Wakati mimi namhitaji aweze kuendesha gari, ndo kwanza ameenda kuzunguka huko. Alafu anategemea tuweze kuikomboa familia. Tutaikomboaje familia wakati muda wote anaofikiria yeye ni kwenda kukaa na hao wavuta bangi wenzake na kuanza kupoteza tu muda. Sasa hapa si ningekuwa nimewahi mara moja huko ofisini, hii barua yangu itakuwepo wapi? Natumai jamani Isaac atakuwa hajaiona, maana nitachanganyikiwa sana. Mama, wapi tena jamani? Usije ukataka kuniambia kwamba unaenda kwa mjomba huko jamani, utakuja kuvunjwa kichwa. Kumbuka huku ndani hatuna pesa na kichwa hakina spare. Jamani, wakikutoa macho, mimi sijui mamangu utaenda wapi. Mara ya mwisho wamekupiga hapo, umerudi kichwa kinakuuma, umelala ndani karibu wiki nzima. Mama, chonde chonde, kuwa makini jamani. Mimi sina pesa, wewe hauna pesa. Usinione nimeanza kimtaji huu wa mboga za majani ukafikiri nina pesa. Mtaji wenyewe eka eka mama. Usiniulize maswali ya upumbavu wa Shikuke. Si umekataa kuweza kunisaidia? Umekataa, unafikiri tutaweza kuwa matajiri kwa kuuza mboga? Inabidi mimi nichukue sheria mkononi, nikapata kuifanya kazi ambayo wewe ulikataa kuweza kuifanya, alafu nipate pesa. Uanze kuzianza kuzinyemelea pesa zangu wakati umekataa kuweza kufanya chochote. Ashikuke, kaa na mboga zako, uza hizo mboga ambazo unapata senti 5, tuone kama hata ukiumwa hizo mboga zinaweza kukutibu. Si niletee uenda wazimu, unaniuliza naenda wapi? Mtoto anaweza kumuuliza mama yake au maswali. Mbona mama sikuelewi? Ina maana unaenda kwenye biashara kujiuza? Mamangu, hiyo biashara sio biashara nyepesi. Na we kumbuka umri wako umeenda mama. Sasa hivi hapa mama umevunjika kiuno. Mama umepata magonjwa ajabu. Mamangu, kwani unaenda kujitafutia magonjwa ajabu? Hiki kidogo tutakachokipata mama, ndicho tutakula mamangu. Mimi ndo maana nahangaika kuweza kufanya kazi zinazoeleweka ili kuweza kutoka katika hizo shida mamangu. Kuacha kujitafutia matatizo. Mtoto, usiniingilie katika harakati zangu za kuweza kutafuta utajiri. Tayari nimeshamweka mtu huko, amekaa ananisubiri. Kama unataka unaweza kwenda wewe, lakini kwa sababu tayari alishaiona sura yangu, anaweza kuwa ananisubiri mimi. Msichana, tena ufunge mdomo wako, nisije nikasikia swala hili kwa mtu yoyote. Ili swali litabaki hapa nyumbani, mimi na wewe ndo tunaojua. Lakini katika matumizi ya pesa, nitatumia pesa zangu vile ambavyo ninavyotaka, kwa sababu naenda kuzitafuta, na wewe utatafuta sehemu ya kwenda kupanga zinazofanana na hizo mboga za majani. Yaani we baba, nisivyo sikupendi. Umekuja kufanya nini hapa? Usije kuniambia umekuja kumfuata mama yangu mkapata kujificha ficha huko, alafu baadaye mnatuzaa mnaanza kutukataa. Tumekuwa na hali za kukataliwa kwa sababu nyinyi wazazi wenyewe hamtupendi. Eti we baba ukaenda ukawapenda watoto wengine, sisi ukatupiga nyuma nyuma huko kama taekwondo, alafu unakuja hapa umebeba na vimatunda, unaenda wapi? Usije ukataka kuniambia tu umekuja kumuona Maria, kwa sababu baba nitakukimbiza na moto.
Malimbuko, unawezaje kumwambia mtu mzima namna hiyo? Unajua mimi ni mtu mzima sana, nimekuzidi umri, hata kama ndio unipendi, lakini unaweza kuongea na mimi vile kwa kauli ya utu uzima, kwa kuweza kuheshimu umri wangu. Najua kwamba utakuwa umesikia mambo mengi, lakini hujawahi kusikia upande wangu mimi na mimi ninasemaje. Eti Malimbuko, hiyo ndio adabu ambayo mama yako amekufundisha eh? Hiyo ndio adabu ambayo mama yako amekuambia kwamba uweze kuwapokea nayo wageni.
Unaniambia kuhusiana na mama yangu wakati amemwacha dada yangu pale hospitali akiwa anaumwa, unaniuliza habari za mama yangu? Sikiliza nikwambie mzee, wewe tayari umeshajichanganya, umeingia katika mambo ambayo wewe hukutakiwa kuingia. Ulishatukataa tokea zamani. Sasa mimi ninakuomba usipitishe sura yako hapa. Kaa na watoto wako na familia yako ambayo wewe unaijua tokea kitambo. Tuache sisi tumezoea kupigana kama ngangari, tuendelee kupigana ngangari. Hatutafuti baba wala mama wa kuweza kukaa naye, kwa sababu sisi tayari tumejitosheleza. Unaweza kwenda.
Naweza kuwa kitu nilichokifanya sio kitu kizuri, lakini hupaswi kuweza kuongea na mimi hivyo. Najua kwamba unaweza kuwa umekasirika, lakini hata mimi yawezekana sikujua. Hili swala ungeweza kumuuliza mama yako vizuri. Sasa kwa nini unakuwa unanigombeza mimi? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumuona Maria, na nimeleta haka kamzigo kadogo ambako niko nako ili kuweza kumwambia Maria kwamba tuko pamoja.
Lakini sasa nafika hapa naanza tena kugombezwa na mtoto mdogo.
Wewe kababa mnyogongo wewe, unaleta vimatunda hapa, eti umekuja kumpa pole Maria. Wewe huyu Maria si ulimjua tokea akiwa anazaliwa? Si wewe si ndio ulikuwa ni baba? Mbona hujawahi kujitokeza? Unakuja kujitokeza sasa hivi na vimatunda vyako. Sisi hatujakwambia kwamba tuna shida ya matunda. Peleka nyumbani kwako bwana. Kabla sijakutoa hapa na kimboko baba, ukaja ukasema kwamba mimi nina tabia mbaya zaidi.